Lakini kuna zile fawaidi ambazo tuliziachacha. Hadithi inayozungumzia wanafiki ni watu ambao waliuteketeza umma wa Kiislamu, na umma wa Kiislamu haukupata madhara isipokuwa min qibalihim hum, isipokuwa ni kutokea kwao. Na kama pasingelikuwa wanafiki, Uislamu usingelikuwa na huyu udhaifu wa leo. Lakini wanafiki waliingia mpaka ikafikia kuwa na udhaifu umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nifaqu nawan, na unafiki una aina mbili: nifaqu amali, nifaq unafiki wa ambao mtu anaufanya wa kazi, wa kadhalika nifaqu itiqadi, na unafiki wa kiitikadi. Unafiki wa kiitikadi ni shida kubwa. Unafiki wa kiitikadi ni shida kubwa. Na unafiki historia yake ulianza Madina, Mtume wakati anatoka Maka na kwenda Madina, kwa sababu umma idha kanat fi marhalati dhaf, umma ukiwa katika etape ya udhaifu, unafiki unakuwa hakuna. Lakini umma ukiwa katika etape ya nguvu, ni lazima watu wawe wanafiki ili wafikie malengo yao. Watu wanataka kujikurubisha kwa viongozi, watu wanataka kujikurubisha kwa wale ambao wanaona malengo yao yatatimia. Hapa ndipo unafiki unakuja. Hapa ndipo unafiki unakuja. Ayatul munafiqi thalatha, dalili za mnafiki ni tatu, na ziko nyingi, lakini hizi alizitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa sababu zimekuwa kwa wingi kwa watu kama hawa, zimekuwa kwa wingi kwa watu kama hawa. Wa illa alamatuhum, na alama zao ni zaidi ya hizo. Moja katika alama zao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema ni mwanaume kutokusali swala ya alfajiri msikitini. Hii ni alama ya mnafiki. Aliyathibitisha hayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake akisema, laisa salatun athqal ala almunafiqina min alfajr wal isha, hakuna swala inawasumbua wanafiki kama swala ya alfajiri na swala ya isha. Mtume akasema, na wangelijua ubora ambao unapatikana katika hiyo swala, hizo swala mbili, la atauhuma walau habwa, wangeziendea misikitini walau habwa, hata kama watakuwa wanatambaa. Kwa hiyo hiyo ni alama ya mnafiki. Ziko alama nyingi, lakini alizozizungumza hizi tatu ni kwa sababu zinapatikana kwa wingi kwa watu kama hao, ndio maana alizungumza tatu. Akasema jamani, zipo tatu. Anapozungumza anazungumza uongo, na uongo ndo tatizo na nguo ambayo wengi wanaweza kuwa hawana uwezo wa kuepukana na jambo kama hili. Leo ulimwengu watu wengi wamekuwa uongo. Mtu anazungumza uongo, na sio tu uongo, anazungumza uongo wa kumvika mtu matatizo na uchafu na mabaya. Huyo ni uongo, huyo ni uongo. Alkadhabun, watu waongo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwalani, kutila alkharrasun. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema, fanaja la'natallahi ala alkadhibin, tutafanya laana za Mungu ziwafikie waongo, ziwafikie waongo. Na ukitaka kujua madhambi makubwa makubwa, ni kila dhambi Mwenyezi Mungu aliyoitaja kisha akafika anaweka laana baada yake. Dhambi yoyote aliyoitaja Mwenyezi Mungu kisha akaweka laana baada ya hiyo dhambi, hiyo dhambi ni kubwa, au akaweka adhabu au pinisio apate mtu. Mathala mtu akizini apigwe fimbo au mawe, sawa. Kwa hiyo hii ni dhambi kubwa, na mtu akisema uongo anapata laana. Ushahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati wanakuja wafdu Najran, ile delegation kutoka kule kwenye mkoa wa Najran ambao unapatikana Saudia, wakanu naswara, na walikuwa ni manaswara hawa watu. Hii delegation ilipofika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilimuuliza Muhammad, mala tasubu sahibana, unamtukana jamaa yetu, wanamkuzia kusuduna almasih, wanamlenga wanamkusudia ni Masih Isa ibn Maryam. Mtume ikamteremkia aya, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, mfano wa Isa kwa Mwenyezi Mungu ni kama mfano wa Adam, khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun, alimuumba kutoka katika udongo kisha akasema kuwa na akawa. Kwa ndugu zangu, Wakati wale Najrani Mtume aliwaita katika mubahala waende uwanjani kisha wafanyiane laana, nani muongo? Muongo alaniwe. Walikataa. Mwenyezi Mungu aliwaambia leta, taalau, njooni nyie muwaite watoto wenu na mimi nitoe watoto zangu, wa anfusana wa anfusakum, na mimi mwenyewe nitoke na nyie mtoke. Sawa. Aya ilianza wake zangu na wake zenu, tuwatoe wote, na mimi nitoke na nyie mtoke. Thumma nabtahi, kisha tufanyiane laana, almubahala, fanaj'al lanata Allahi ala alkadhibin, tumuombe Mwenyezi Mungu laana za Mungu ziwafikie waongo. Ina maana ukitaka kujua dhambi kubwa inakuja na waide na ahadi mbaya za kuchomwa, sawa, au kupata adhabu. Kisha dhambi yoyote baada yake pakaja laana na yenyewe ni kubwa, na dhambi yoyote baada yake palikuja nini? Pinisio, sawa, palikuja pinisio na yenyewe ni kubwa. Mfano, kumtusi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni dhambi ndogo au kubwa? Kubwa sana. Dalili iko wapi? Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizungumzia habari za kumpiga vita Mtume, aliwaambia innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu, hakika malipo ya wale ambao wanampiga vita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanampiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake, an yuqattalu, wauawe, au yusallabu, au wasulubiwe, au tuqata aidihim, au mikono yao ikatwe. Inakatwa wapi? Duniani. Kwa hiyo ni pinisio wamewekewa hao. Hii ni dhambi ndogo au kubwa? La shaka ni dhambi kubwa. Kwa ndugu zangu waumini, hii dhambi ambayo tumeizungumza ni kabira, ni dhambi kubwa. Na tunapozungumza dhambi kubwa katika dini, hunaka ma huwa saghair, kuna zile ambazo ni dhambi ndogo ndogo. Kwa hiyo zikiwa kubwa, mukabil madha, mukabili saghair, panakuja ndogo ndogo. Na hapa ukitazama, ndio maana utagundua madini mengi au dini bandia zinawapotosha watu kwa kuonesha kuwa dhambi zote ni sawa sawa. Ndio maana utasikia wanaua, ukimuuliza kwa nini umeua, wanakwambia ukuicha, ukuwesha, ukuiba, vyote vyose ni vichumuro. Na ilhali si kweli. Sawa, si kweli, kwa sababu hizi dhambi zinakwenda zinazidiana. Mtu mwenye kuua mtu auawe, mtu mwenye kuua mtu auawe. Ndio maana utasikia kuua kwao watu wengine wasiokuwa Waislamu ni jambo la kawaida, ni jambo la kawaida. Wanaona mvutaji wa sigara, mtetaji, mzinifu, muuaji, mbakaji, wote ni madhambi yako sawa sawa. Wakifika siku ya kuomba maghfira, ya kuomba samahani, siku yao mnaijua, siku ya Jumapili wanaenda wanaomba samahani, tusamee, tumefanya dhambi. Dhambi ipi? Mimi nilifanya kadha wa kadha. Kisha wanatolewa msamaha na mtu mwenzao. Na haya yote ni buhtanan wazura, ni vitu ambavyo wamevibuni, havina ushahidi ndani ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha wa'ada akhlafa, akiahidi mnafiki, akiahidi wa'ada, alwa'du ni kumwahidi mtu kheri, kesho ukija nitakupa pesa. Ni kheri au sio kheri? Ha? Kesho ukija nitakupiga fimbo. Ni kheri au sio kheri? Kwa hiyo waada ni mambo mazuri mazuri tu. Ha? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizungumzia habari hizo. Alizungumzia habari hizo, na kila penye alizungumzia habari za kheri pote alisema ni lazima atimize, ni lazima atimize. Alisema katika kitabu chake, wa'da Allahi la yukhlifu Allahu wa'dahu, Mwenyezi Mungu akiahidi akhalifu, hawezi akabadili ahadi yake. Lakini sasa ahadi ikiwa mbaya haiwi wa'da, inakuwa au ada, waide, inakuwa waide. Unapoahidi kitu kibaya, lugha ya Kiarabu unasema au ada, au atu, nilimwahidi. Lakini wakati unasema ile neno au ada, huyu mwanafunzi anafika anajua kesho mambo yatakuwa sio mazuri.
Kesho mambo yatakuwa sio mazuri. Wa inni idha awadtuhu au waadtuhu la mukhlifu iadi wa munjizu mawidi, mimi ninapoahidi mabaya au nikiahidi mazuri, la mukhlifu iadi, na khalifu ahadi zangu mbaya mbaya, wa munjizu mawidi, na natekeleza ahadi zangu nzuri nzuri. Innaka la tukhlifu almiad. Hii dua mnaiomba sana kila adhana inapotoka, kwa sababu Mwenyezi Mungu akhalifu ahadi. Lakini kanuni na tabia za wanafiki, wanapoahidi hawatimizi. Suali, mtu anapoandika katika kadi ufike shughuli itaanza saa 7:30, thumma khalaf, anaingia katika hilo kundi. Naam, anaingia katika hilo kundi. Ukishawaambia watu saa 7:30 watekelezee, kisha waondoke, kisha wewe utajuana na yako, hata kama atakuwa amechelewa mlengwa, hata kama atakuwa amechelewa mlengwa. Wa idha tumina khana, na mnafiki kanuni yake akiwa ameaminiwa khana. Na neno kuaminiwa ni kupewa kitu ukiweke, kupewa siri ya mtu uilinde, kuishi na vya watu uvitekeleze vizuri. Lakini mnafiki hana tabia hiyo. Wengi sana vijana wetu yusalluna fil masajidi laylan wa nahara, wanasali msikitini usiku na mchana. Lakini sasa fanya naye biashara utaona maajabu. Acha tufanye biashara shekhe, utaona maajabu. Biashara haipo, pesa hazipo, na hii yote ni dalili ya kuwa hili jambo liko limekita katika nafsi za wengi Waislamu. Ndugu zangu waumini, hadithi aliyopokea Hudhaifatu ibn al-Yaman. Hudhaifatu ibn al-Yaman huwa sahibu sirri nabii sallallahu alayhi wasallam, ni sahaba ambaye alibeba siri za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu waumini, sahaba aliyobeba siri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo huyu ambaye tunakwenda kumsoma, na hapa ndipo mtajua makanatu sirri fil Islam, nafasi ya siri ndani ya Uislamu. Ndugu zangu, hatuna siri, vyetu vinakuwa barabarani, magomvi yetu yamekuwa ndiyo topic ya mazungumzo ya wengine. Kwa hiyo letu hakuna, na ilhali siri ni kitu muhimu ndani ya Uislamu. Amesema mmoja katika waliotangulia, kullu sirrin jawazat naini shaa, kila siri ambayo itazidi watu wawili shaa, itazagaa, itakuwa barabarani. Wa kullu ilmin laysa bilqirtasi laysa fil qirtasi daa, na kila elimu ambayo haimo katika karatasi itapotea. Kwa hiyo Hudhaifa ibn al-Yaman aliambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama habari za wanafiki, na akaambiwa majina yao, mpaka Umar ibn al-Khattab aliwahi kumwambia, uliwahi kunisikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ananitaja mimi katika wanafiki? Akakaa kimya, akamng'ang'ania, akakaa kimya Hudhaifa, hakumtaja Umar ibn al-Khattab. Kwa hiyo kipi kilimfanya akae kimya? Alikataa kutoa siri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angesema hakukutaja, alikuwa ameitoa siri ya Mtume. Angesema alikutaja, hivyo hivyo alikuwa ameitoa siri ya Mtume. Kwa hiyo watu kuishi na siri katika nyakati zetu hizi imekuwa adimu, ni kitu kimekuwa ni kina hakipo tena, hakipo tena. Ndio maana vijana wetu wanalaumiana kila siku, mimi alam aqul laka, mimi sikukwambia usitoe siri yangu. Mwingine anamwambia yangu ilinishinda kuweka, hiyo yako ndio nitaiweza. Kwa hiyo ndugu zangu, siri ni shida, siri kwenye kheri na siri kwenye shari. Waislamu watukufu, hata kama utakuwa umefanya maasi usiyazagazi, usiyazagazi. Wa idha btulitum fastatiru wa in kana alhadithu tukullima fi. Hata kama mtakuwa mmepewa mitihani ya kukosa, jamani, statiru, mjistiri, mjistiri. Lakini kuna mtu anafanya maasi kisha anaamka usiku, ulijua jana penye nilikuwa, Nilikunywa kwelikweli mpaka njia zenyewe nikazikosa. Kwa hiyo amejiumbua mwenyewe, kitu ambacho katika dini kimekatazwa ni mujahara. Ukifanya mema hivyo hivyo, uwe na ibada sarira, uwe na ibada ambayo utakaa nayo mwenyewe, ili usiku utakutana na Mwenyezi Mungu, uwe na kitu ambacho utakwenda nacho, ni yeye ndio anakijua, hakuna mwingine. Hivyo kuna mtu alikuwa anaitwa Abu Uthman an-Nisaburi. Huyu alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa anaishi nafasi panaitwa Nisaburi. Abu Uthman an-Nisaburi siku moja alikuja, watu wote akajihisi wanampenda, na kweli watu wakawa wanampenda. Akaja mmoja akamwambia Aba Uthman, nimeona watu wote wanakupenda, fa akhbirni bi arja amalin amiltahu fi din, niambie kitendo kizuri ulichokifanya katika dini, niambie ulifanya nini? Abu Uthman an-Nisaburi akakataa kumwambia, alikataa kumwambia. Akamwambia, as'aluka billah, kwa jina la Allah, niambie ulichokifanya kitendo kizuri hapa duniani nijue, na kuomba kwa jina la Allah. Akamwambia, lan ukhbiraka sharitatan alla saukhbiruka sharitatan alla uhaditha bihi sama illa ba'da mauti, nitakwambia lakini kwa sharti usijagi ukamwambia mtu isipokuwa baada ya mimi kufa. Usije ukamwambia mtu isipokuwa baada ya mimi kufa. Akamwambia ndiyo, mimi nimekubali, sintomwambiaga mtu. Akamwambia, dakhaltu almasjida dhata yawmin, niliwahi kuingia msikitini siku moja. Nilivyoingia msikitini nikakuta mzee msikitini, thumma raka'tu fihi rak'ataini, nikasali rakaa mbili msikitini. Nilipomaliza kusali za sunna, mzee akanipa mkono akamwambia, nakuomba kwa jina la Mwenyezi Mungu uniitikie maombi yangu. Abu Uthman an-Nisaburi akamwambia, madama umeshamtaja Allah, nimeshakukubalia maombi yako. Akamwambia, nakuomba umuoe binti yangu kwa ajili ya Allah. Abu Uthman an-Nisaburi anamwambia, nimeshamuoa. Akamwambia, una mahari? Akamwambia, leta chochote kile ambacho kiko katika mfuko wako. Akatoa. Alivyotoa wakaitia mashahidi, fatazawajaha, akamuoa. Alivyomuoa anakwenda sasa kwa binti, akamkuta mashlula, akamkuta binti ana shalal. Shalal ndo mtu kama ana kiharusi vile, ana uwezo wa kuinua mkono, labda mdomo umetoka, labda ukonda umechomoza, yuko shauhaa kidogo, mwili wake kama ameungua ungua. Mnaona mtu ambaye aliungua, kuna ngozi nyingine inakuja, akawa kwa kweli ni hali ngumu. La tuhsinu alkalam, hana uwezo wa kuzungumza. Abu Uthman an-Nisaburi akakaa naye, akaishi naye, lakini kaoa, huwa aris. Ule Abu Uthman an-Nisaburi ndo baba harusi na mama harusi ndio huyu. Unafanyaje sasa? Unafanyaje? Hakuna njia ya kurudi nyuma. Akaishi na ule mwanamke 15 aman, miaka 15, 15 yuko naye. Wakana tatalaku bihi akthar, yani yule mwanamke alikuwa yeye ni wa ndani tu, hakuna mtu yoyote anaishi naye, hakuna mtu yoyote anamjali. Kwa hiyo akaona nimepata faraja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke akawa Abu Uthman an-Nisaburi, hata akitaka kutoka amkubali, anamfuata tena ule mwanamke. Abu Uthman an-Nisaburi anakuwa analazimika kufanya nini? Yatani biha akthar, amhudumie zaidi ule mwanamke, ndio mke wake. Afanyeje sasa? Afanyeje? Akaishi naye miaka 15. Alivyoishi naye miaka 15, fatha albaniya, kifo kikamchukua ule mwanamke. Kifo kilivyomchukua akawa sasa anaanza kuonekana mjini. Abu Uthman watu wote wanampenda, mpaka siku moja mtu akamwambia, niambie wewe ulifanyaga nini katika hii dini? Hivi wewe hujapata hata mtu anakuchukia? Watu wote wakupende. Katika hizi nyakati nani atakupenda? Nani atakupenda? Kinachopendwa ni pesa tu, kwa sababu hakuna wakuzichukia. Lakini kama binadamu ni shida tupu. Ukiwa shekhe utatupiwa mengi, ukiwa maamuma utatupiwa mengi, ukitoa msikitini ni shida, kama ukutoa ni shida.
Yote haya ambayo mnajua, ambayo tunaishi nayo, ndiyo yale yale. Na ndiyo maana wakasema binadamu wa sasa ni kama simba alivyomtupia mengi mtoto wa punda. Wanasema mtoto wa punda, katika wale wazungumza Kiswahili, alikwenda kunywa maji, ghafla akamuona simba yuko juu anakunywa maji, yuko juu anakunywa maji. Alipokuwa akinywa maji, simba akasema, nimekumbuka haya, nimeyasikia wanazungumza, sijui kama ni kweli wala la, nimekumbuka, nakumbuka mwaka jana ulinitukana. Ule mtoto akasema, mwaka jana mimi nilikuwa sijazaliwa. Akamwambia, kama sio wewe ni baba yako, na kama sio baba yako ni baba wa baba yako, ni baba wa baba yako. Hivyo ndio binadamu wanavyoishi. Ukisali sana basi unafikiri ndo wa kwanza. Tuliwaona wengi sana. Ukisomu sana wajitazama, unaweza kuwa ni wachawi. Ha? Ukiwa mweupe huyu ni shahida, ukiwa mweusi ni cheusi, ukiwa ndio binadamu wa hivi sasa. Hakuna aliyosalimika kwao, watakupakiza tu kitu. Walimpakiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio mtume, wakamtukana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakasema kuwa yeye ni fakir wa nahnu aghnia, sisi ni matajiri. Wanamtukana kuwa yeye ni fakiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanataka wakuseme vizuri, wewe sio pesa. Ndugu zangu, Hudhaifa alikuwa ni sahibu siri, alikuwa ni mtu ambaye analinda siri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Alikuwa analinda siri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na hapa nikawa nimezungumza siri, kuna siri ya mabaya na kuna siri ya mazuri, na vyote haifai wewe kuvitoa. Hata kama ulifanyaga makosa, kwa nini wazungumzie watu? Na kama ulifanya mema, kwa nini wazungumzie watu? Vyote haifai kuvisimulia kwa watu. Ikawa Abu Uthman Nisaburi amependwa na watu, ndio akaulizwa ulifanyaga nini? Ulifanya nini? Akajibu akimwambia, mimi niliwahi kufanya hili na lile, nikakaa kimya miaka 15, na hivi nakuzungumzia, usiwaambiage watu isipokuwa baada ya mimi kuwa nimekufa. Ukinitangulia yamekwisha, nikikutangulia wasimulie walimwengu. Lakini sasa tatizo ni pale watu ukimwambia ficha siri yako, anakuambia hapana. Na hata wanafunzi zetu wamehifadhi beiti moja ambayo imekaa katika vichwa vyao sana, wa mahma takun inda mri'in min khaliqatin wa in khalaha takhfa ala nnasi tulami. Eti hata iweje ikiwa tu ni jambo liko kwa binadamu, alifiche, afanye bidii zote, itakuja siku moja litatambulika, itakuja siku moja litatambulika. Hudhaifa ibn al-Yamani ni sahibu sirri nabii sallallahu alaihi wasallam, qala, alisema. Anayesema huyu ni Hudhaifa. Hadathana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitusimulia siku moja. Anatusimulia nini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Hadithaini, mazungumzo aina mbili, hadithi mbili, mazungumzo aina mbili. Qad raaitu ahadahuma, na haya matokeo mawili ambayo yaliambatana na hayo mazungumzo, nilishaona moja, nyingine bado nilishaona moja. Na binadamu sio kila ambacho hujaona hakipo, kinaweza kuwa hakijaja au kilikujaga wewe hukukiona. Nadhani mnanielewa vizuri. Au kilikujaga wewe hukukiona. Ndio maana wakati Hajjaji anamua Sahabiyul Jalil Abdullah ibn Zubair, alimua akamweka pale kwenye kimti. Alivyomaliza kumua akamwona mama yake kuwa anamtazama mwanae. Mama yake ni nani? Mama yake ni Abdullah ibn Zubair. Ni nani? Asma'u bintu Abi Bakri. Asma'u bintu Abi Bakri ndo alimzaga mtoto akamwita Abdullah ibn Zubair. Hajjaji akamuuliza, naona umekasirika sana. Akamwambia hapana, lakini niko nafikiria, kuna vitu viwili ambavyo niko nafikiria. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kiama hakitosimama isipokuwa patakuja watu aina mbili. Aina mbili, kadhabun wa mubira, Kadhabun wa mubir, yani muongo sana na mubir, na muuaji sana. Muuaji nilishamjua, muuaji nilishamuona, na huyo muongo sijui ni nani, mlengwa ni nani, na nisikia vizuri. Lakini muuaji anamkusudia nani? Hajjaju ibn Yusufi Athaqafi, kwa sababu ndio alimuua nani? Abdullah ibn Zubair. Kwa hiyo mimi nimeona moja, nimeshaliona, lingine bado, wa antadhiru al-akhar, na lingine nalisubiri, na lingine nalisubiri. Na hapa ndipo mujue ya kuwa elimu si lazima ikusanye leo, inaweza kukufikia wakati fulani, lakini leo leo tunataka kuwa mashekhe, leo leo tunataka kufikia wale ambao waliokuwa mbele yetu. Hilo ni tatizo, hilo ni tatizo. Na shida kubwa ni pale tu tunataka kumeza kabla hatujatafuna. Ndugu zangu, hadathana, alinihadithia anna al-amana nazalat fi jadhri qulubi rijal, amana imetoka, amana nazalat au imeteremka katika jadhri, ndani ya roho za wanamume, yani anakusudia watu. Thumma nazala alquran, qad thumma nazala alquran faalimu min alquran, faalimu min alquran. Jamani, Qurani iliteremka, wakawa wamejua kile ambacho kimeteremka ndani ya Qur'an. Na hapa tunakubaliana ya kuwa Qur'ani iliumbwa au ni maneno ya Mungu? Ha?
Maneno ya Mungu.
Iliumbwa. Kama tukisema kuwa ni maneno, ndo bora kuliko kuumbwa? La shaka, ndo bora kuliko kuumbwa, ndo bora kuliko kuumbwa. Ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yaliteremka, yaliteremka kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa muujizatu Muhammadin al-khalida, muujiza wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Jaa an-nabiyuna bil ayati fansaramat wajitana bihakimin ghairi munsarimi ayatuhu kullama tala al-mada judadun yazinuhunna jalalu al-itqi wal qidami. Mitume wote walikuja na miujiza ikaondoka, na Mtume Muhammad akaja na muujiza wa Qur'ani ukawa umebaki na unajiripiti siku baada ya siku, unakuwa mpya. Kitabullah, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nazala al-Quran, Qur'ani iliteremka, faalimu min al-Quran, watu wakajua kutoka ndani ya Qur'an, watu wakajua kutoka ndani ya Qur'ani. Waalimu min sunna, na wakajua kutoka katika sunna, wakajua kutoka katika sunna. Sunna ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakuna tofauti ya Qur'ani na maneno ya Mtume, vyote ni wahi, vyote ni wahi, vyote ni wahi. Na ndio maana sunna huwa alislam walislam huwa sunna. Ukiona kauli watu wote wanakataa hadithi, wanakuwa wameukataa Uislamu, kwa sababu huyu huyu Uislamu ulimteremkia huyu huyu aliyoyazungumza. Ndio maana ukisikia mtu anakuambia mimi sitaki hadithi, yuko analenga tuache sala, kwa sababu hakuna ndani ya Qur'ani aya ilizungumza tusali swala ya Isha rakaa 4, haijawahi kupatikana. Lakini ndani ya Qur'ani ilizungumza aya tusali laisha. Aliyetuambia tusali rakaa 4 ni sayyidu waladi Adam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina maana mtu akisha akataa maneno yake, tuvunje kila kitu. Ndio maana mashia walikuwa makafiri, walikataa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walivyoyakataa, Mwenyezi Mungu akasema mtayakubali mkitaka, hamtaki mtayakubali. Mkiyakataa ni kwenda katika mila nyingine na dini nyingine. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnas, nimekuteremshia adhikru Qur'ani uwabainishie watu. Kwa hiyo hapa tumesoma Qur'ani tukajifunza, na pia tumesoma hadithi tukawa tumepata mafunzo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal hadithu tawil, na hadithi ni ndefu. Wiki ijayo tutaanzia hapa hapa tulipoishia, baada ya kuwa tumesoma Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tukafahamu ya kwamba vyote viwili ni wahyun min ladun, ni wahi kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Nujibu ala silatikum insha Allah. Naam.
Nilikuwa naulizia katika hii hadithi ambayo tumeisoma, Sema hadathana anna al-amanata nazalat fi jazri qulubi rijal. Ulizo langu la kwanza, hii amana yote hapa ni amana gani?
Naam.
Maksudi yake ni nini? Kisha kwa nini imesema fi qulubi rijal, wanaume wanawake hawamo?
Ibadallah anazungumza mal muradu bil amana ipe, na hii malengo ya amana, ndio maana niliacha haya hivi vipengele. Ni malengo yapi? Hal hiya ahkamu taklif au ni amanat au huquq an-nas? Je, ni vipi? Na kauli ambayo ya waulama wanaoiona kuwa ni nzito ni ipi? Vyote hivi tutavizungumza fil usbu'i alqadim insha Allah. Amma rijal, kalimatu rijali huna haimaanishi kuwa ni wanamume, inamaanisha ni watu wote, inamaanisha ni watu wote. Na neno rijali katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lilitumika kwa maana nne. Neno rijal lilitumika kwa maana nne. Neno rijali katika Qur'ani Mwenyezi Mungu alilitumia kullu man yamliku alata dhakar, kila kiumbe ambacho kinamiliki sehemu ya siri ya mwanamume. Qala ta'ala lirijali nasibu mimma taraka alwalidani walaqrabun walinisai nasibu mimma taraka alwalidani walaqrabun mimma qalla minhu au kathur nasiban mafruda. Wanamume wana kile ambacho lirijali nasibu mimma taraka, kile ambacho waliacha ndugu zao wa karibu, wa karibu ndugu zao, lirijali mimma taraka alwalidan, wazazi na ndugu zao wa karibu, sawa na wanawake. Madama alitaja wanawake katika hii aya, ina maana waliolengwa mwanzo ni wanamume, man yamliku alata dhakar. Mnanielewa vizuri? Kwa sababu kila siku ukimzungumza mwanamume kisha mwanamke, unakuwa umemlenga huyu mwanamume ni ule ambaye anamiliki sehemu za siri zake za mwanamume. Kisha neno rijal katika Qur'ani likatumika kwa watu ambao waliooa. Qala ta'ala ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, waume ni wasimamizi wa wake zao. Lakini hapa kwetu tunafasiri wanamume ni wasimamizi wa wanawake. Hivi unaweza kuwa msimamizi wa mke wa fulani au mwanamume wake ndiye msimamizi wake? Fahamtu mwalala? Kwa hiyo inakuja kwa maana hiyo neno rijali likatumika kwa maana ya kila mwenye anatembeaga na miguu bila kipando. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, wa'adhim fil hajji ya'tuka rijal, wa'adhim fil hajji
Fi nnasi bil hajj.
wa'adhim fil nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amik. Wape watu, watolee wito, watu watakujia, watakuja wako na miguu na wengine wako katika vipandwa. Hilo neno rijali. Na neno rijali likatumika kwa kila mwanamke na mwanaume ambao wana misimamo ndani ya dini. Minal mu'minina rijal, katika waumini kuna wale ambao wenye misimamo haswa. Kwa hiyo neno rijali lilitumika katika hizo itlaqati ambazo tumezizungumza. Wallahu ta'ala a'lam. Zidane.
Naam, Sheikh.